Mungu anasema nijaribuni, nijaribuni kama sitafungua milango na dirisha ya mbingu. Ni ngumu kwa Mkristo, lakini kujaribu madhabahu na sacrifice ni rahisi kwa mpango wa kando anayejua kwa mganga ni madhabahu yake. Wakristo wanaenda kanisani na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe, haleluya. Kisha ibada imeisha, tuende wapi? Ibada kama hiyo iliisha kitambo. Tunaenda kwa ibada na madhabahuni kuchota kitu na kuenda naye nyumbani. Lord, I need my business back. Lord, I need my marriage back. Lord, una hey, nachukia ile maisha ya dini, mimi nachukia. Mama, yani wewe ni mama wa kanisa uko hapa hivi. Na huyu mama amechukua bwanako. Na ni deaconess like you. Huyu pia anaenda na bwanako. Ni deaconess kama wewe.
Ndio.
Na mnapeana meza ya Bwana. Nyote ni deaconess. Na wanatembea na bwanako na unajua. Na kwa vile bwanako ndiye ako na pesa kwa hii kanisa, pastor amenyamaza na asemi, na unaungua ndani ya roho, unaugua, unaugua ukiwaona karibu watafune na meno. Na who will speak out? Kila mmoja quiet. Na ibada zinaendelea.
Ni kweli inafanyika.
Na yule mzee aliyepanga wanawake watatu kisiri, pastor anajua na asemi, manake akisema hakuna mwenye atasimama na kanisa. Kwenda huko, si aende.
Kweli pa.
Si aende mamangu. Bora ndoa yako ipone. Nitahubiri, nitasema ukweli, ndoa yako ipone. Yesu atakuja atanibariki.
Amen.
Atanibariki. Imeshinda wachungaji kusema.